Nyingine mwanana mtazamaji, na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner. Leo Jumanne, kesho Jumatano na Alhamisi, michuano ya mechi za ligi kuu kule Uingereza. Karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner. Kushoto mwa uwanja anaitwa Kashoti, anaitwa Innocent Mutiso, wengine wanamuita Babu. Karibu sana Innocent Mutiso.
Nashukuru sana, asante sana.
Nimekuita Kashoti si kwa ubaya, ni vile timu yako ya Arsenali kwa sasa haifiki, haitoshi mboga. Hapo vipi Arsenali?
Tuko number 2.
Hapo namba 2 iko sawa.
6 points behind Liverpool.
Thank you. Na msemaji wa Arsenali, Mzee Mandevu, Jushman. Hapo vipi?
Fiti sana Fred.
Na leo ni Arsenali tu ndani ya studio.
Ndio hiyo. Mkoko yaliyeka maua.
Haya, tunaanza na hii leo siku ya Jumanne ambacho tutakuwa tunaangazia mechi nne. Brentford ni mwenyeji wa Man City. Nitaanza na msemaji wa Arsenali. Hiyo mechi unaionaje?
Man City wanaenda kushinda. Brentford wameanza kusuasua, ni kama sijui nini imeanza kufanyika kwa kambi lao, lakini pesa yangu ndaipea Man City.
Anasema Man City. Mutiso, unaonaje mechi hii?
Mechi ni ngumu sana. Unajua kitu moja watu wajue about Man City, Rodri ndo alikuwa kila kitu pale Man City. Na vile ilitoka they missed something. Na hizi games kidogo wameshinda, bado si ile Man City tulikuwa tunajua. Bado ukiangalia mechi yenyewe performance haijakuwa bado ile standards tulikuwa tumezoea Man City since Guardiola ingie. Na hii mechi itakuwa ni ngumu sana, itakuwa litmus test ya mali Man City wako saa hii. Kama wamepata true revival ama hawajapata. Brentford ukiangalia statistics zao at home this season, they've only lost 2 matches. After Liverpool, hao ndio wako na the best home form, and then Arsenal number 3. Kwa hivyo game itakuwa ngumu sana, na ile safest bet mtu anaweza wekelea, both teams to score.
Both team to score. Amesema kwamba Rodri amekuwa ndiye analeta upungufu timu hii ya City. Mechi nyingine ambayo tunaangazia ni Chelsea dhidi ya Bournemouth. Jushman, Chelsea Bournemouth.
Chelsea magoli 3, Bournemouth 1.
Chelsea 3 Bournemouth 1. Mutiso
Mechi ngumu sana hiyo, na itatoka draw, lakini timu zote mbili lazima zifunge.
anasema ni GG katika mechi hiyo ya Chelsea na Bournemouth. West Ham yuko nyumbani dhidi ya Fulham. Jush, kama kuna timu tumesema hapa ambayo pia on and off, on and off, West Ham.
West Ham kidogo sijui nini mbaya nao. Timu zote ujue ni timu za toka London. Mechi itakuwa ngumu sana, lakini naona Fulham itakuwa na kipaumbele ya kuibuka na ushindi. Manake timu yao kidogo imemakinika msimu huu.
Babu, unaionaje mechi?
Hiyo mechi itakuwa ngumu sana, lakini Fulham ndio naona wakishinda hiyo mechi.
Anasema Fulham watatamba. Liverpool yuko ugenini dhidi ya Nottingham Forest. Nottingham Forest another team ambayo msimu huu Babu imecheza vizuri.
Yeah, vizuri sana. Kila mtu amekuwa surprised that saa hii Nottingham Forest walikuwa hadi number 2. Wameshikania points na Arsenal, ni vile tu goal difference Arsenal ndio wako juu. But Nottingham Forest msimu huu wamekuwa vizuri sana, wako na very good defense, actually one of the best in the league after Arsenal. And hii mechi itakuwa ni ngumu sana kwa Liverpool kwa sababu itaonyesha pia kama Liverpool, unajua Liverpool wamekuwa wakipata teams zile kubwa ziko at a very bad place na wanazipiga. Hii itakuwa test kubwa sana kwa Liverpool na ni away from home. Nakumbuka ile loss Liverpool wako nayo peke yake kwa ligi msimu huu ni kutoka kwa Nottingham Forest at Anfield. So hii mechi itakuwa ni ngumu sana kwa Liverpool na haitakuwa na mabao mingi kwa sababu Nottingham Forest pia wanazuia sana. Nimekuambia hapa wako na a very good defense. Itakuwa ni game ngumu sana kwa Liverpool, naona draw, lakini timu zote mbili zitafunga.
Jushman, ufunguo wa Liverpool katika mechi umemsikia Mutiso akisema kwamba itakuwa kazi nzito, mechi ambayo walipoteza nyumbani dhidi ya Forest.
Naam. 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 Mechi ambayo wanaenda ugenini. Kumbuka timu hii itakuja kama inajua hii ni timu ambayo waliweza kuifunga Liverpool. Sasa wanawalika kwao. Ni mechi ambayo mimi kama mwekezaji naona Nottingham Forest watapata alama. Liverpool wanaenda kupoteza mechi hii. Na itakuwa low scoring vile Mutiso amesema, 1-0 to Nottingham Forest.
Mchezaji gani atakuwa ufunguo katika mechi hii?
Sisemi sana, unajua ni timu ambayo wanacheza teamwork. So compact vizuri, mchezaji wote anaweza akawapatia ushindi.
Haya, tusonge mbele. Wednesday, mechi ambazo tunaangazia ni mechi nne. Everton mwenyeji wa Aston Villa. Everton wanapata kocha mpya, anarejea David Moyes.
Hapo unasema vipi Mutiso?
David Moyes amerudi hapo, hiyo ndio timu alikuwa most successful kwa zile teams amekuwa, apart from West Ham na ile Conference League walishinda, but pale Everton yeye ndo alifanya ile team ikakuwa stable na ikakuwa ina fight amongst the biggest teams in England. Na kwa saa hii itakuwa bado mapema sana kuona yeye kurudisha hii kuinstill ama kuchange philosophy ya ile Sean Dyche alikuwa nayo. Hii ni game itakuwa ngumu sana kwa Everton kwa sababu Aston Villa ndo wameanza kupick up points. Kwa hivyo hii mechi ni Aston Villa watashinda.
Jushman, kurejea kwa David Moyes itakuwa afueni kwa mwana Everton?
Itakuwa afueni, watapata nguvu mpya. Unajua kama mkufunzi amekuja, kuna zile dondo moja mbili ataanza kuwasaidia nayo.
New manager bounce.
Na vile umeona kama Everton imepata alama, kama walitoka sare na Chelsea, walitoka sare na Arsenal. Mechi hii dhidi ya Aston Villa naona pia wakipata alama. Ni mechi ambayo wanajua watazuia na kila mchezaji anataka kujiuza kwa kocha mgeni. Itabidi wamepata alama bado.
Newcastle yuko nyumbani dhidi ya Wolves. Jushman, nasalia na wewe.
Itakuwa mechi ngumu sana. Ni mechi ambayo naona timu zote zitapata bao. Wolves si wa rahisi. Newcastle pia wamekuwa na blow hot and cold. Mechi ambayo goal goal, safe bet.
Mutiso?
Hapa nitaekea Newcastle kichwa. Ndio Wolves wamekuwa revived after coach mpya Pereira ameingia pale na wameanza kupata mapointi na wakatoka pale relegation zone, lakini Newcastle saa hii wameanza kupata points and they are very compact. Na hiyo blowing hot and cold ilikuwa some games before. Wamekuwa na a very good winning streak na pia watakuwa na ile motisha after kupiga Arsenal away from home. Kwa hivyo game watakuwa very strong against Wolves na watashinda against Wolves. That is my bet. Win for Newcastle.
Jushman, mechi ya mwisho ambayo tunaangazia katikati mwa wiki ni Arsenal inapiga dhidi ya Tottenham katika London Derby. Nataka nijue kwa sasa ufunguo wa Arsenal ni nani? Mara nyingi umekuwa umeongelea Bukayo Saka, amepata jeraha. Kwa sasa nani ndio ufunguo?
Tamtazama mchezaji kama Kai Havertz. Kai Havertz amekuwa hajacheza vizuri sana, na kama mechi ya juzi ambayo Arsenal ilicheza na United, mashabiki walilalamika sana kuhusu Kai Havertz. Lakini mechi mingi tukicheza dhidi ya hasimu wetu wa jadi kama Tottenham, unajua tuko nyumbani na London Derby mara nyingi Arsenal huwa inaibuka na ushindi. Naona Kai Havertz ndio namwangazia sana, ndio atatupea ushindi.
Kai Havertz. Hey, yule mmoja tu ama kuna mwingine? Lakini hayo ni ya siku nyingine. Mutiso, unaionaje mechi?
Mechi ni ngumu sana. Lakini ukiangalia msimu uliopita tulipiga hiyo team kwao na tukadraw kwetu. Tulidraw kwao tukawashinda kwetu, na msimu huu tuliwapiga kwao mkondo wa kwanza, na huu mkondo wa pili niko na imani tutashinda kwa sababu Spurs ukiwaangalia hata jana wakicheza hiyo game na Tamworth hata ni Land League, lakini wali force kwenda mpaka kwa extra time, na ile depth ya Tottenham ndio iliwasaidia wakashinda mechi hiyo. Na Tottenham wako na majeraha mingi sana, especially to their backline. Kwa hivyo hapo natarajia Arsenal itafunga at least 2 goals. Kwa hivyo kwa wawekezaji huko nyumbani, plus over 1.5 Arsenal, and Arsenal win.
Haya. Anasema Mutiso, Arsenal win katika mechi hiyo ya London Derby. Shukrani za dhati kwa wewe mtazamaji kwa kuweza kuitazama kipindi chako cha Arocho's Corner. Nazidi kukumbusha kwamba OdiBets ndio mtandao wa kuwekeza ambao kwa sasa unazidi kutamba na kutaratamba kote nchini Kenya. Manake OdiBets wanakupatia promotion babu kubwa ya Omoka na EPL. Omoka na EPL, ekeza shilingi 99 na zaidi katika bet yoyote katika mechi yoyote ya English Premier League na unaweza kujishindia pesa kibao. Kando na mamilioni ambayo unaweza kujishindia, unaweza kujishindia nduthi, utajishindia simu na zawadi kocho kocho. Wawili kila mmoja atajishindia shilingi milioni 1 na hatimaye the mega prize ni Toyota Noah ambayo inakuja kwako kwa hisani kubwa ya OdiBets. Manake OdiBets tunakujali wewe.